Mange Kimambi anaonesha ni dhahiri kabisa hajavutiwa na kile ambacho kimeweza kutokea, lakini pia vile vile ameweza kumpa pole Zuchu kwa usaliti ambao umeweza kutokea, kwa sababu Fantana na nguli wa muziki wa Bongo Flava kwa kile ambacho wameweza kukifanya, tunasema kabisa kwamba ule ni usaliti wa wazi kabisa, na hivyo kama mwanamke mwenzao wameweza kukasirishwa na jambo hilo, lakini kila mmoja naona kabisa ameguswa na jambo hilo na anatoa maoni yake kwa namna yake. Lakini mwanadada Mange Kimambi anafunguka na kusema kwamba jambo ambalo ameweza kufanyiwa Zuchu anaweza kufanyiwa mtu yoyote yule, lakini pia vile vile kosa la Zuchu ni kumwamini Diamond Platnumz, na anakwambia wanawake wengi wamekuwa wakijenga imani na wapenzi wao. Kwa hivyo Zuchu anamuondolea na kumwambia kabisa kwamba hana makosa yoyote yale, kwa sababu jambo ambalo amelifanya Zuchu kwa Diamond Platnumz ni kuweza kumwamini kwa dhati, lakini pia vile vile mapenzi siku zote yana siri nyingi sana. Anakwambia kitu ambacho kimetokea, lakini watu pia wanashindwa kuweza kutoa ushauri, kwa sababu pale ambapo utatoa ushauri ambao utakuwa ni negativity, kwa maana ya kwamba hautokuwa na ushauri mzuri, kwa maana ya mwisho wa siku hawa wapenzi wanaweza wakarudiana. So inatakiwa unavyotoa ushauri, inatakiwa uweze kuangalia kwa namna moja ama nyingine, wewe ushauri wako umebezi haswa upande gani, kwa sababu watakapokuja kurudiana utatia aibu. Sasa jambo kubwa zaidi anakwambia namna ambavyo ile reality show inafanyika pale katika platform ya Netflix, lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava pia kuweza kushirikiana na Fantana kuweza kumchamba kweli kweli Zari. Na hapo ndipo ambapo Mange Kimambi anakwambia amefurahishwa kweli kweli na Fantana, kwa sababu Fantana amefanya fantastic job, kwa sababu tunatambua wote kwamba Mange Kimambi na bibi Zari the Boss Lady ni watu ambao hawawezi kupikika katika chungu kimoja. Lakini hili la Fantana na Diamond Platnumz limeweza kumkwaza kweli kweli Mange Kimambi, na hata yeye kuweza kuzungumza na kusema kwamba jambo ambalo limeweza kufanyika yeye pia halikubali hata kidogo, kwa sababu ni jambo ambalo ni la udhalilishaji cha kwanza, kwa sababu Zuchu akadhalilishwa pale, kwa sababu Simba hawezi kufanya kitu kama kile, and then anaona kabisa ile ni reality show, na mwisho wa siku mambo yanakwenda tofauti na watu wanaanza kuwa na mitazamo tofauti. Kwa hivyo wengi ambao wapo upande wa Zuchu inaonekana kabisa wamekasirishwa na jambo hilo, na hata mashabiki wa Diamond wenyewe wanakwambia kwa kile ambacho ameweza kukifanya nguli wa muziki wa Bongo Flava, that is not fair. Lakini wengi zaidi wanakwambia kama walikwisha kubaliana kwamba ile ni kazi, basi mambo ni madogo sana, kwa sababu kila mmoja anajua nini kazi na ambavyo inatakiwa kufanyika, na wanakwambia siku zote kumdate msanii ni kazi ngumu sana, kwa sababu wakati mwingine atakudisappoint wakati yeye alikuwa hana lengo la kuweza kukudisappoint wakati alikuwa akifanya kazi. Na ndio maana unaona leo hii Simba alikuwa kazini pale katika ile reality show yao ya Young Famous Africa. So disappointment imetokea kwa Zuchu baada ya kuweza kuona usaliti wa namna ile. So mambo kama hayo kwa wasanii ni mambo ya kawaida sana, lakini Mange anakwambia ameumizwa na yeye pia ameguswa kama ambavyo anamfeel Zuchu maumivu anayoyapata. Nini maoni yako? Baki nasi, asante sana.